Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa ya Fiziaul Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunakwenda kuisoma aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi wanadamu katika hatua mbali mbali mpaka anatimia mwanadamu.
Naam.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Tunafahamiana kwa ufasaha?
Naam.
Naam. Mashekhe zetu walipokuwa wakitufunza Qur'an na walipofika katika aya hii wakatuambia tuweke mstari katika neno atwaran, kwa maana hatua kwa hatua. Kisha wakasema hapo kuna vitu vinavyoitwa rumuzu alilmi, kwa maana uwepo wa alama ya milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee?
Naam.
Usisome some Qur'an kibubusa bubusa tu, waqad khalaqakum atwara, hakika Mwenyezi Mungu amekuumbeni kwa hatua, alafu basi ukaishia hivyo. Hatua unazielewa ni hatua gani hizo? Hiyo ndio ilmu namna ilivyo eh? Lazima uwe na vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, alama za uwepo wa milango ya ilmu, alafu unaingia katika ilmu hizo ili kuweza kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si ndio tunakwenda sawa?
Naam.
Ile aya wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwaran. Tunaona sawa? Allah anasema kakuumbeni kwa hatua. Yani hakuna mwanadamu aliyokurupuka tu mtu tayari. Kuna hatua zilizopitwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Tunaelewana vizuri we mzee? Hakuna mtu ameibuka tu akaibuka mtu tayari. Kuna hatua zinapita. Sawa? Wakasema wataalamu sasa katika masala haya, mashekh zetu wakatuambia hivi, hatta fil qarni sadisi ashara, sawa, mpaka ilipofika wakati wa karne ya 16 lam yataqaddam ilmu al-ajinna kathiran fi duwali al-gharbi. Wakati huo karne ya 16 ilikuwa bado sawa, hakuja kuwa na maendeleo ya ilmu al-ajinna, ilmu ya reproduction, ilikuwa bado watu hawajajua, bado wanapapasa papasa, lakini kufahamu maarifa mazuri katika ilmu hizi ilikuwa bado watu wanatafutana kujua mwanadamu amekuwaje kuwaje mtu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena kathiran fi duwali lgharbi, katika nchi nyingi za magharibi zilikuwa bado zipo gizani kabisa, hazina wanalo jua katika masala ya ilmu ya reproduction, walikuwa hawaelewi katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Lakini sisi Waislamu tayari tulikuwa tunajua majambo jinsi yalivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Uislamu umekamilika. Sasa sijui wewe tu unashangazwa na nini katika yale una ikhtiraati unaoziona, yani ugunduzi na uvumbuzi wa mambo unayoyaona, wewe unashangazwa na nini katika Uislamu? Tayari sisi majambo hayo tunayajua zamani sana katika hali za namna hiyo. Tunashangaa anakuja mtu Wahabi ajui haya, alafu anaona ni maajabu, anaona lam yakun fi ahdi nabii, alafu anaanza kusema bid'atu dhalala kullu dhalala fi nar. Yani jamaa maarifa yao mtihani sana. Tunaelewana wewe mzee? Wajamaa huko magharibi hawajui, sisi Waislamu tunajua. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa fi lqarni thamini ashara, katika karne ya 18 sasa, tamma iktishafu almajhari sadai. Hapo ndipo ambapo watu sasa walipogundua nini? Almijharu sauti, walipogundua microscope. Sasa wakaanza kutumia microscope kufanyaje? Kuchunguza vitu mbalimbali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Mnanielewa? Hiyo ni karne ya ngapi? Ya 18. Sasa karne ya 16 Waislamu tunajua masala ya al-ajinna reproduction, lakini karne ya 18 zinakuja nchi za magharibi wanagundua Kifaa ambacho kinachoitwa almajhar au almijharu ad-dawi, wanagundua sasa microscope, wanaanza kuchungulia katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri? Waislamu tumetangulia katika maarifa ya kiilmu, lakini cha ajabu leo ndo Waislamu tuko nyuma katika maarifa ya kiilmu. Si mauzauza haya, kwa sababu ya genge lilopandikizwa kuja kupiga vita ilmu katika mazingira kama haya. Hii ni hatari jamani, amkeni, acheni kulala katika usingizi. Tarhaquha qatara, usingizi totoro. Usiwe hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wabiwasitatihi, na kwa kutumia almijharu dhawi, kwa maana microscope, nini kilichotokea? Thumma iktishaf alhayawanati almanawiya, kisha baada ya hapo wakabaini katika zile mbegu za kiume kuna vitu vinavyoitwa hayawanatul manawi, kwa maana chromosomes, kwa maana vimelea ambavyo kama vijidudu ambavyo namna vilivyo ni kama unavyoona kitu kinachoitwa asarukhia, kombora. Yani chromosomes yalivyo ni kama jinsi unavyoona lile rocket ranger la kutungulia ndege lile, ndio na wao wako vile. Alafu wanamkia, ule mkia ndio unaogelea katika zile tayarun mai almukawan min ifrazati almanawi ila habli almanawi, wanaogelea pale kuelekea katika sehemu ya yai ambalo ili wakagonge pale, amwage kemikali aweze kuingia na ianze talqihi, urutubishwaji wa yai, apatikane mtu, upatikane wewe mzee Sazo kama jinsi ulivyo. Ulianzia huko mzee. Hizo ndo zinaitwa waqad khalaqakum atwaran. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba katika hatua za aina mbalimbali mpaka unatokea kuwa mtu sasa katika hali za namna hiyo. Leo umekuwa mtu alafu unajiona mi babu kubwa, mi check bobu, nani ananiweza? We khalaqakum, we ulikuwa tauran tu huko. Sasa baadaye unakuja unaita mbwembwe, inakuwaje vitu vya namna hiyo? Sawa? Kwa wajamaa wakatumia microscope. Kwa kutumia ile microscope ndio wakapata kubaini katika mbegu za kiume kuna hayawanatul manawiya, kwa maana kuna chromosomes. Ama fi sharqi, ama upande wa mashariki huku, faqad istarshada alulamau bima jaa fi alqurani alkarim, walitambua vema kabisa wanawavioni kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an. Sisi hatukusubiria microscope mzee. Sisi tulikuwa tunajua namna ambavyo alivyoumbwa mwanadamu, zile hatua za uumbwaji wa mwanadamu kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo microscope iliyo bora ni nini? Ni Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Naona kama swaumu kali eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Microscope iliyokuwa bora kwetu Waislamu ni nini? Sasa wewe unaonaje majambo kama haya? Kwa nini usitembee kifua mbele na Qur'ani unayo? Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo nchi za mashariki sasa zilichofanya ni nini? Zikapata mwongozo, wanavyoni wakapata mwongozo bima jaa fil Qur'ani lkarimi, kwa yale yaliyokuja katika Qur'ani tukufu. Allah anasema waqad khalaqakum atwaran, hali ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni nyinyi wanadamu mkipita katika hatua kwa hatua mpaka kuja kupatikana mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Usikubali kusoma Qur'ani tu waqad khalaqakum atwara, hakika amewaumbeni kwa hatua, alafu hizo hatua usizijue. Wewe unakuwa na ilmu gani sasa katika hali za namna hiyo? Kwa uzijue na zile khatawati, hatua zenyewe, umepita hatua gani mpaka sasa ukawa hivyo ulivyo hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh? Haya, tena imetueleza Quran fil atwari, katika zile hatua almukhtalifa zilizo tofauti tofauti, allati yamurru biha aljaninu, hatua ambazo zinapitia katika hatua hizo ule ujauzito, hata yaktamila numuhu, mpaka unakamilika kukua kwake ule ujauzito. Yani hatua kwa hatua, mchakato kwa mchakato, mpaka anakuja anatokea mtu au mwanadamu katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana kwa ufasaha. Huyo Mungu kasema, kamwambia Bwana Mtume karne ya 7. Tunakwenda sawa? Alafu wanakuja watu karne ya 18 ndo wanasema wanapata mikroskopi ya kubaini hayo. Sisi tunawaambia haya tunayafahamu toka muda Mrefu sana. Kwa hiyo microscope yetu sisi ni Qur'ani tukufu, inafaa watu kufahamu mambo kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Tusemeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Misri pale palitokea yani mkasa mmoja, na huo mkasa ulitatuliwa na maulama wa Misri. Kuna watu walikuwa wanapata tabu sana kupata kwa watoto. Sasa wakapata, Mwenyezi Mungu akawajalia wakafanikiwa kupata ujauzito, wakapelekwa hospitalini kwenda kujifungua. Sasa wakati wamejifungua, wale kina mama waliojifungua, sasa wale manesi ambao wamewazalisha wale kina mama wakachanganya wale watoto, mmoja alikuwa mtoto wa kike, mwingine mtoto wa kiume. Wamechanganywa sasa wale watoto, na kila mama katika wale kina mama anasema, mimi nimejifungua mtoto wa kiume. Kila mmoja anataka mtoto wa kiume. Sasa manesi wanasema, jamani, huu mtihani sasa. Kwa hiyo huyu wa kike sasa wa nani? Sasa tafuta kumpa. Kila mmoja wanagombania yule mtoto wa kiume. Mzozo ukawa mkubwa. Sasa ikaonekana tunafanyaje? Akaitwa shekhe. Shekhe akaenda pale akasema, basi hili jambo mimi naweza kulitatua. Ehe, unalitatuaje? Akasema naam, naomba kina mama wawili waletwe hapa. Wakaletwa wale kina mama, kisha kikaletwa kikombe, vikombe viwili, kila kimoja akaambiwa huyu mama wa kwanza akamulie maziwa yake katika kikombe, alafu na huyu wa pili akamulie maziwa yake katika kikombe kingine. Basi kila mmoja akafanya vile. Baada ya kufanya hivyo sasa, watu wanatazama hikma ya shekhe pale ni nini. Baada ya kufanya hivyo, shekhe akachukua yale maziwa akayatazama, alafu akachukua maziwa ya huyu mama wa pili akayatazama, akawaambia, mmeona tofauti gani katika maziwa haya? Watu wakasema, sisi tulichobaini maziwa ya mama huyu ni mazito zaidi kuliko maziwa ya mama huyu, ya huyu ni mepesi na ya huyu ni mazito. Basi pale pale akasema, nani, mjadala umekwisha. Kwa nini? Nasema haya maziwa ambayo yanaonekana kuwa mazito ni maziwa ya mama aliyezaa mtoto wa kiume, na haya yanaonekana kuwa ni mepesi ni maziwa ya mama aliyezaa mtoto wa kike. Akaulizwa, umejuaje? Akasema naam, twende katika aya ya mirathi. Mwenyezi Mungu anasema walidhakari mathalul hadhil unthayaini, mwanaume namna alivyo hadhi yake ni sawa na wanawake wangapi? Kwa hiyo kuanzia lishe ya mwanaume itakuwa ni bora, ni mara mbili kuliko lishe ya nani? Kwa hali ya namna hiyo, huyu mama ambaye maziwa yake ni mazito, huyu ndio ambaye aliyezaa mtoto wa kiume. Basi kweli na yule mama akasema, namheshimu sana shekhe wangu, ni kweli kabisa maneno anayosema shekhe ni kweli kabisa, na naamini kabisa mimi nilizaa huyu mtoto wa kike, lakini nilikuwa na hamu sana ya kuwa na mtoto wa kiume, ndio maana nilikuwa na mimi nang'ania. Kweli Qur'ani inatisha. Tusemeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hakuja na mikroskopu pale ya kuanza kuchunguza, lakini alibaini tu kwa uzito wa maziwa haya na wepesi wa maziwa haya, huyu ni wa mtoto wa kike, huyu ni wa mtoto wa kiume. Lidhakari mathalul hadhil unthayaini. Kwa hiyo mwanaume ana ubora zaidi ya wanawake wangapi? Tusemeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bado unashangaa shangaa katika maalumati yaliyo katika Qur'ani, eh? Haya, kwa hiyo watu wakafahamu katika hali za namna hii, wanavyoni wakafahamu kwa kutumia Qur'an, kwa sababu ilikuwa inawaongoza ya kwamba zipo hatua za mwanadamu anazopitia katika suala la ujauzito wake katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri. Wayaqulu ulamau amrika almuhaddithin, na wanasema wanavyoni wa Amerika huko almuhaddithin, hali wanahadithia ubora wa Qur'ani. Sikiliza wanavyoni wa Amerika we mzee, alafu anapatikana Wahabi hana utafiti yoyote, yupo yupo tu, alafu yeye ndio mwenye maarifa na yeye ndio katika manhaji sawa sawa na atakwenda peponi kirahisi hivyo. Fanya mchezo nini? Wanavyoni wa Amerika wanasema nini? Innahu la yujadu ayu wasfin limithli hadhihi almalumat at-tibiyya. Anasema ya kwamba hakika si vinginevyo, la yujadu ayu wasfin, Hakuna sehemu ambayo imepatikana sifa ya aina yoyote limithli hadhihi almalumati, mfano wa maalumati haya atibiyati, tena ya kidaktari kabisa, yaliyokwenda shule katika hali za namna hiyo. Kitabu chochote hakijawahi kuripoti maalumati kama haya yaliyoripotiwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena wakasema fi ai kitabin, katika kitabu chochote au ai masdarin, au chimbuko lolote lile ilmii lenye asili ya ilmu, halijawahi kuripoti ubora wa masala haya ya reproduction kama jinsi ambavyo ilivyoripoti Qur'ani tukufu. Kwa nini usitembee kifua mbele ukiwa na Qur'ani ndani ya kifua chako? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena kabla nuzuli alquran alkarim, tena haijawahi kupatikana kitabu wala chimbuko lolote la ilmu hizi kabla ya kushuka kitabu kitukufu cha Qur'an. Haijawahi watu kufahamu hayo. Tunakwenda sawa? Wa baada iddati qurun, na baada ya karne kadhaa kupita, tamakkana lilinsani, imewezekana kwa mwanadamu min maarifati lasrari lkhasa, kutambua siri maalum alizoziweka Allah katika hatua za uumbaji wa mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Haya hayakupatikana watu kuyajua haya kwa sababu ya kukaa na kula ugali mkubwa na samaki mwingi na chumvi kwa mbali kidogo, eti wameishia hapo tayari ndo maarifa waliokuwa nayo. Au hayakufahamika haya kwa mtu kujua sanadi tu, hii sanadi yake munqati, basi eti ndo ilmu. Ele jua sanadi, jua na maarifa, usiishie kwenye sanadi tu peke yake, maana kuna majitu, hiyo hadithi maudhuu hiyo, basi ndio ilmu yake yeye. Hiyo hadithi dhaifu hiyo, dhaafahu Albaniyu, Albani ndo kaidhoofisha, eti ndo ilmu imeishia hapo. Yani mimi watu waga nawahurumia sana Sheikh. Wewe mzee, ukimwona mtu wa dhaafahu Albani alafu kaishia hapo ndo na ndo ana ilmu kubwa sana huyo, mrehemu tu huyo. Hatukatai wa dhaafahu Albani, natakiwa tuijue, lakini tusiishie hapo wa dhaafahu Albani. Tunakwenda sawa? Wewe mzee unanielewa? Kudhoofisha Albani sio ilmu, sawa? Ni maneno tu ambayo pia anatakiwa uyajue na ujue yaliyo mbele zaidi ya hapo ya kwenye kudhoofisha au kusahihisha. Semeni la ilaha illa Allah. Aya, tena wakajua siri bikaifia takawuni ljanin, siri maalum ambayo inaelezea kaifia, aina za takawuni ljanin, namna inavyojitengeneza ule ujauzito ndani ya tumbo la mwanamama. Watu wametafiti wakayajua hayo. Tunaelewana vizuri eh? Hawakukurupuka tu amelala akaota mtoto anavyotengenezwa tumboni. Hakuna vitu vya hivyo mzee. Watu wamepoteza miaka wameanza mawiki, masiku, mawiki, wakapoteza miaka wanatafiti majambo haya mpaka wakaja kuyabaini haya. Wewe unakula samaki tu alafu unataka uonekane wewe ndio mwanachuoni mkubwa kwa kula pweza wako hapo. Ukhtubutu cheni ya mambo sawa. Haya mambo yalikuwa yanafanyika dakhila rahmil ummi, ndani ya kizazi, ya fuko la uzazi la nani? La mama, katika hali za namna hiyo. We mwanadamu unajijua alikotoka Ndo haya sasa majambo. Wa fi khilali alqarni tasi ashara, hii ilikuwa ni karne ya 18, sawa. Lakini na katikati ya karne ya 19 tamma iktishafu albuwaidha. Hapa sasa wakagundua vitu vinavyoitwa albuwaidha, sawa, yai la mama, sawa. Na wanasema la yatimu alhablu illa bi thalathin. Ibn Qudama anasema mimba au ujauzito hauwezi kupatikana ila patikane mambo mangapi? Jambo la kwanza akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adh-dhakari. Jambo la pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha. Na jambo la tatu akasema watakunu albuwaidatu hayya. Kwanza, jambo la kwanza akasema ni kukutanisha zile mbegu za kiume na yai liloiva lilotoka katika sehemu ya uzalishaji wa mayai, sawa. Lakini kadhalika na liwe yai lenyewe liwe hai, Liwe na uhai, lisiwe limekufa, lisiwe limepungukiwa na baadhi ya virutubishi, liwe vizuri, ndo maana yake, na mtu aweze kulikutanisha na mbegu za kiume. Hapo panaweza kupatikana nini? Ujauzito. Nje ya hapo la yumkin. Ndo tunashangaa kuna jitu linakwambia shekhe, naomba uniombee dua nipate mtoto, halijaoa. Sasa unapataje mtoto? Au halijaolewa, linataka uliofanyie dua lipate mtoto hivi hivi bila ndoa. Sasa unapataje mtoto wakati kuna process inatakiwa zifanyike kwanza ndio tuombe mtoto? Wallahi ni hatari sana. Wewe mzee Sazo unanielewa? Ile dua yako unataka mtoto hujaoa haipo hiyo. Uoe kwanza alafu ndio uombe hiyo dua, sawa? Tunaelewana vizuri eh? Wa fi khilali alqarni tasi ashara, na katikati ya karne ya 19 tamma iktishafu albuwaida, ndio imetimia sasa watu kubaini, kugundua kitu kinachoitwa yai katika sehemu ya tumbo la mama. Zamani walikuwa hawajui, walikuwa wanabahatisha bahatisha, sawa? Wa badaat marhalatu tajarib almamalia, kadhalika na ikaanza sasa watu kupita katika tafiti za aina mbalimbali na majaribio ya hapa na pale, limaarifati kaifiyati takawuni ljanin, ili waweze kujua ni vipi unajitengeneza ujauzito ndani ya tumbo la mwanamama. Watu wakawa wanatafiti katika hali za namna hiyo, wa atwarihi, na hatua zake zinapitaje zile hatua, ambayo ili neno atwari tunaliona karne ya 7 linamshukia nani? Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema waqad khalaqakum atwaran. Sasa watu wanatafiti karne ya 19, tena katikati ya karne ya 19 ndio anaanza kutafiti na kubaini yai la mwanamama, alafu wanatafiti wanakuja kubaini zile hatua za ujauzito namna unavyokwenda katika tumbo la mama. Waislamu tunajua kabla haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Macho tuwe huna ya kuona, lakini tunajua kabla. Semeni la ilaha illa Allah. Wanumuihi, na kukua kwa ule ujauzito, ndio akawa na tafiti. Wa ala raghmi min ataqaddumi alilmi alkabir, pamoja na kuendelea katika sala la kimaalumati kwa kiasi kikubwa, waliktishafatu almuhimma, lakini na ugunduzi muhimu allati ambao tawassala ilaiha alulama, ambao waliofikia na kuutambua ugunduzi huo wana wa vioni. Fa innal haqaiqa, sikiliza maneno haya, hakika ule ukweli ulioonekana, tuakidu, unatilia mkazo, anna kulla hadhihi liktishafat, ya kwamba ugunduzi wote huu kad dhukirat biwasfin daqiqi min qablu fil Qur'ani lkarim, walioyagundua yote baada ya teknolojia zao kuendelea, yote kad dhukirat, yalishatajwa biwasfin daqiqin, tena kwa umakini na undani mno. Wapi? Min qablu, kabla ya wao kugundua na kuleta teknolojia zao, fil Qur'ani lkarim, yote wanakuta tayari yalishatajwa ndani ya Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Sasa wewe bakia tu hii aya Al-Imamu Tabari katafsirije hapo? Katafsirije? Nani kakutangulia katika tafsiri hiyo? Wewe utakuwa ni jahil na mbumbumbu na poyoyo. Ana jina lingine baada ya poyoyo anakuwa nani? Kazimezime kwa kule Kigoma, au anaitwa nani? Kuna Kazimezime na nani mwingine ndugu yake na Kazimezime? Kayeye. Ya salam. Anaitwa Kayeye. Yani ya salam. Ukisikia Kayeye Allahu akbar. Maana yake umempita Kazimezime, umempita Poyoyo, umempita Jahil Murakabu. Sasa hebu vuta hiyo picha, wewe unakuwa nani? Ndio unakuwa Kayeye sasa. Hatari sana hii. Kwa hiyo ukijiona we bado uko hapo, nani kakutangulia? Alimamu Tabari kasemaje hapo katika hii aya? Hii aya. Acha ukazimezime wewe, ukayeye kabisa huo katika hali za namna hiyo. Kuna majitu majinga sana katika dunia hii, Eti anaona ndio ilmu hiyo, alokutangulia we nani? Sasa wewe alokutangulia kusema hayo, alokutangulia we nani? We nani sasa? Wakati unasema kakutangulia nani, na wewe ili neno kakutangulia nani, alokutangulia nani kusema hilo? Vitu vingine vya ovyo ovyo kabisa katika hali za eti ndio ilmu. Fa innal haqaiqa, hakika uhakika wa yale wanayokuja kuyathibitisha watu wa teknolojia, tuakidu, inaweka mkazo au inatilia nguvu, anna kulla hadhihi liktishafat, kwa maana ugunduzi wote huu kad dhukirat biwasfin daqiqin, umetajwa kwa hali ya juu kabisa, min qablu, kabla ya wao kuleta hizo teknolojia zao. Umetajwa wapi? Fil Qur'ani lkarimi, katika Qur'ani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ai mundhu, toka muda wa karne 14 zilizopita. Qur'ani inajua kila kitu katika haya, tena mina zamani, katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukiwa na Qur'ani jua kabisa una microscope iliyokuwa bora kabisa. Ukiwa na Qur'ani jua una tafkhisul arranini, una MRI iliyo bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na Qur'ani una X-ray bora zaidi duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hili darsa tumelianza katika hali ya namna hii kwa kutazama al-atwara. Allah anasema waqad khalaqakum atwaran, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni kwa hatua za aina mbalimbali, yani hatua kwa hatua ndipo anakuja anakamilika mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika darsa letu lijalo tutakwenda kutazama al-ijazu al-ilmiyu alladhi jaa bihi al-Qur'anu fi atwari al-janin. Tutakwenda kutazama miujiza ya kiilmu ambayo ilikuja nayo nini Qur'ani katika kueleza hizi atwari, hizi nini hatua za ule ujauzito. Kuna miujiza gani katika zile hatua namna zinavyokwenda? Wallahi mtasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na hapo ndipo utaiona tauhidi ya kweli na sio yale matauhidi ya kishirikina yale arububia, uluhia na asma wa sifati. Hayo ni matauhidi ya kishirikina. Yoyote anayeamini hayo, kwa maana ukiwa na rububia, uluhia ukawa hauna, basi Uislamu wako haujakamilika. Ukawa na asma wa sifati lakini rububia hauna, basi Uislamu wako haujakamilika. Ukiamini hivyo, we ni mshirikina kama wale wanaoabudia masanamu tu wa kawaida. Ndo mzee wangu mmoja anasema kuna watu wamepewa tenda kuwafanya watu wa Kristo, lakini wasiwatoe misikitini, wabakie katika majengo yanayofanana na misikiti, lakini kumbe ni Wakristo wakiwa humo, ila wao wenyewe wanajiona ni Waislamu, kumbe walishatoka zamani katika Uislamu, katika hali za namna hiyo. Kuna majengo yanafanana na misikiti, na ukitaka kuwajua watu kanzu zao zinakuwaga karibu na magoti hapa hapa, mzee eti mtume alivaa hivi. Hebu angalieni jamani, hivi kweli mtume? Mtume hakuwa mshamba kiwango hiki. Akavaa vitu vya hivi. Cheni ya maneno haya. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri. Kwa darasa linalofuatia ni hilo, tumesema ni miujiza ya kiilmu ambayo imekuja nayo Qur'ani katika kuelezea zile hatua. Tunataka tumuone kila mmoja miongoni mwetu alipitaje katika hatua zile ndani ya tumbo la mama yake. Alafu tuone uliomba barua wewe kwa Mwenyezi Mungu, naomba niwe hivi. Ni matashi yake. Kama ni matashi yake kwa kuwa kataka hayo, na kuna mengine Mungu anataka wewe yafanye, yafanye, ndio maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa sababu sote sisi tumezaliwa pacha pacha, wote wote. Mtakuja kuona baadaye kwa nini sote tumezaliwa pacha pacha. Wewe mzee Sazo una pacha wako, mzee Mshindo pale ana pacha wake, mimi nina pacha wangu, kila mtu hapa ana pacha wake. Lakini yuko wapi sasa? Ndio unaweza ukajiuliza hilo swali sasa, majibu yake yatakuja inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu ya Allah ajalie, ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu ya Rabbi. Tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.